Yote anakutoka afu uko juu na like 1,000,000. Sijaziomba, sijafanyia, wewe uogopi? Hey. Mi ndio Anko T the one the Mazafanta only. Hautomkuta nchi yote yuko hapo kwa Mama Samia, yuko juu juu kama varu. Udadadeki. Nyoo. Hey. Kama rais kamwambia baba yako awe navyo nilivyokuwa navyo mimi, kama ni rais. Na huko na hiyo kazi mnaosemaga nafanya, kama ningekuwa kwa nimekuja hapa siku nimewatoleni ushuhuda ndio nionipa hela, basi tungekutana wengi huko. Manake njaa zinawaua vipi kwenu huko? Tatizo la 500,000 tu mnaitana nusu huko, unakuja kujalia kwangu yanakuhusu. Hey, nyoo, kaseme na njaa zako nyumbani kwenu, maraya wewe. Ha? Ha? Kaseme na mambo yenu mwenetu. Yaani wenye maswali na majibu wote na wajibu. Unapumzika huko, unakula zako bloku, kacheze unapochezaga. Hasira zenu za umaskini wenu mnakuja kuniletea mimi. Mmezaliwa zenu huko, baba zenu wameyafanya mabalaa kibao. Tena nyie mnaojifanyaga wakolito nyinyi ndio kiboko nyinyi. Yaani ogopa watu wanaojifanyaga wao ndio watu wa misingi, ndio ogopa. Na ipo siku nitakuja kuvurugwa nije kutuma ma DM ya watu wanayowatumaga. Alafu ukija mtu huko kwenye comment kakutukana, DM anakuja anajieleza. Wewe mimi sio nilokusababisha njaa nilompa njaa mama yako. Mama yako mwenye kipindi hicho wenzake wanatafuta, wanapika mama ntilie huko, wanahangaika, wanatafuta hela, wanatengeneza, wanaenda kusomea wapate vyeti vya ualimu, wanakuwa hata walimu wa shule za msingi. Yeye alikalia umbea. Domo limemkaa pana, sasa hivi ameenda kukuzaa kwenye njaa, njaa zako unakuja kuletea mimi. Inanihusu na nini mwenetu? Mimi nina ya kwangu mwenzio. Yangu yako juu juu kama baruni, nimeyanyoosha hivi. Yaani nimeyanyoosha hivi. Yes. Kuna muda tu nakuwa najisikia naingia kwenye peji za wauza dhahabu. Muda kitu sio kitu, nakuwa niko kwenye mapeji ya wauza dhahabu na angalia, nasema safari hii nimevaa gramu 100 sitaki, ngoja nikachukue gramu 50. Unakuja kunielekeza saa hizi? Wewe mkaseme na mama yako aliyokuzaa huko na umaskini wake. Jamani, nimezaliwa ndoo zimesimamishwa, umekuwa bado unalala neti saa hizi. Unalala neti ndani, unajipulizia dawa ndani, wewe watch. Mimi si mgomvi wako, mgomvi ni maisha yako. Na kama wewe kweli mpiganaji na watu, kapigane na umaskini uliokupo nyumbani kwenu, uliokisiri. Atoki mtu aingii mtu. Shenzi Bagamoyo. Kwa sio umeelewa vizuri. Hiyo hapo unakuwa unaamshia. Unajua mimi nina tabia ya kujipanikisha. Yaani mimi nina tabia najipanikisha. Kwa hiyo kuna muda nakuwa nafanya afu najiamshia mwenyewe naamsha. Upo mwenetu? Ha? Wewe, sasa hivi uje hapo useme hey, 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 hey. Kitu gani jamani, kila mtu ana ndugu yake. Nimekutoka kuambia ni vile. Mimi sitoitika, siitiki jina la ukoo wenu. Sijazaliwa na mama yako. Haujawahi kuniona. Kwanza mimi sikujui, wewe ndio unakuja unashoboka kwenye peji yangu. Yaani hatuwezi kukutana sehemu. Baby, sijui baby boy, sijui baby girl. Ulipo siwezi kuwepo. Sasa hivi hapo umelala chumba labda hakina umeme, pana joto, umelala huko Msindikeni. Mimi sasa hivi ninavyoongea leo niko Guangzhou China. How come darling? Hivyo una vitu vinaenda sawa hivyo. Sasa hizo shida zako hizo ni vizuri ya kwenda kumpa mama yako mzazi. Kwa nini alikuzaa kwenye umaskini kijana mdogo hadi sasa hivi umekuja umesoma maskini ya Mungu, umemaliza Kayumba, wewe mwenyewe watoto wako unaenda kuwasomesha Kayumba, mama yako yani huko lafli. Huu muda sasa hivi andaa mipango ya wewe ujue unatokaje vipi kiumaskini. Na kitu kingine ni hichi, kuna tabia ya watu wanakuwa sijui ni hawaelewagi, ni wenda wazimu. Unamkuta mtu tena ana peji ya biashara. Jamani, peji ya biashara haitukanii mtu. Kama wewe unapenda kutukana watu, hakikisha unatengeneza peji yako binafsi ya matusi. Ila usisubutu maidia, kwa upendo tunakuelezea ukatukana mtu yoyote kwenye peji ya biashara. Sio kwa sababu anaweza kufanya vibaya kwenye biashara yako, ila unaitolea testi biashara yako. Peji ya biashara unaoitafutia riziki au uingizi kwenye hasad. Ndio maana mimi peji yangu ukinitukana sikujibu kwenye T Luxury Wings, sikujibu kwenye Lux by T, nitakujibu kwenye Anko T 01. That is my personal page. Kwa sababu na post kuna muda nimevaa, na post event, na post kule. Mimi ukiingia unavyoingia ndipo ninapokupokea. Na ukija unakimbia ndio nakuja na kukimbilia. Yaani kule mimi nakupokea niko juu juu na sina mapepe. Kuna muda najisikia na kujibu na kukela. Na kukela. Fulani yeye, fulani hivyo unavyofikiria hiyo kazi mnaokuwa kila siku mnanigaia kila siku ndo ingekuwepo naifanya na nimehakikisheni kabisa maisha yangu naoishi na yapata kule. Tungekuja kuona huko mlangoni ninapoenda kuipata. Hakuna hata baba yako angekuwa anaenda kama rais.
Fanyeni kazi, acheni pemperete mwenetu. Maneno sio. Hebu kwanza nipige nanili hapa. Domo jumba la maneno kwanza nikisindikize. Ha? Ha. Jamani, mbona mbona nicheki size? Sasa hivi saa ngapi? Yaani Wachina wanajifanya hawajalala eh. Sauti. Ah, leo si enjoy, mimi nipenda tarabu ikiona ingine. Uko na shida za fanaka za familia yako, kacheze na baba yako. Kwa nini kipindi hicho wenzako nini akawa anakunywa pomoni? Alikuwa anakunywa pomoni, akija amevaa msurupwete anakushangaa. Elimu nzuri hajakupa, maelekezo mazuri hajakupa, heshima kuishi na watu hajakupa. Kafanya sasa hivi kijana umekuwa kijana ovyo, kutwa na kwenye mapeji yetu unatukana watu. Na nyinyi wote mnaojua kukosoa vilema vya wenzenu ndio nyinyi mliokuwa hata nikiingia kwenye peji yako nikikuangalia na kuonea tu huruma ya half my time huko. Na kuonea tu huruma ya half my time. Maana unakuwa ni hujai popote. Kwa hiyo kila mtu ashinde mechi zake. Umeelewa? Haramu kwako halali kwa mwenzako, ndugu yako. Halali nyumbani kwako. Kwa nini jicho lako linakwenda kuzunguka hivi? Utakuta unataka upime satellite nje ya mwezi. Usizungushe jicho na kuna satellite nje ya mwezi mwenetu. Hey, sasa good news ni kwamba hivi unapojichubua na unahakikisha unayapaka mafuta, make sure una body oil. And this is my favorite body oil. Inaitwa Bliss Beauty, guys. Yaani haya mafuta kwanza ilichofanya niyapende, uhangaike kufanyaje? Kujipaka. Kupaka kwako una spray kama perfume hivi, as you can see. Ukisha ya spray kama perfume una yapaka hivi. Ah, wewe angalia anavyokuwa. Umeona? Unajipaka chochote, hakikisha una haya mafuta, utanishukuru. Tena hata kwenye lotion yako ya spray hivi, fanya hivi. Ya spray hivi, alafu fanya hivyo. Yanatengeneza ngozi ya njano, unakuwa uko lele lele. Mimi nimeglow vipi? Mimi nafikiri na hapa hamna filter, unaona mambo? Ukisikia rangi moja, nilipata mushkeli nikatoka vichunusi, ndio hivyo nimekwambieni namalizana navyo. Wiki hii tu shughuli imeisha. Haya hapa mafuta ni kiboko. Namba ya yule kaka subiri, na iweka namba yake kwenye Insta, nitakuwekeni namba zake kwenye Insta story. Kiboko, yani hapa nitaka kupaka nafanya hivi tu. Umeona mambo haya? Uliwahi kuona hapo maneno kama haya? Hey! Hamna habari ya kuhangaika. Nikija kufanya zangu hivi, nimejipaka. Ni mazuri. Yananukia vizuri. Haya, umemaliza kupaka lotion yako, hakikisha una Bliss Beauty Whitening Body Oil. Wale wanaotumia lotion yake, niliwaletea geni lotion yake, mnaikumbuka? Mnaikumbuka lotion yake? Haya, screenshot. Screenshot. Screenshot, nitakupa namba yanapopatikana. Tena supply yake yuko Kariakoo tu, maskini ya Mungu. Haya hapa. Ni mazuri vipi? Yananukia vizuri. Bei yake jamani, mtu awe kununua hapo, tusaidie bei yake. Bei yake anauzwa, bei yake anauzwaga 35,000. 35,000 haya mafuta. Yes, yanauzwa 35,000. 35,000 kwa 40,000 wenyewe wanasema. It's depend, ila ni 35,000 anauzwa. Ni mazuri kinoma noma. Haya hapa. Mimi sina roho mbaya. Nikiwa nakitumia kitu nakwambia. Kama saizi huku kuna baridi, si umeona anavyoishi? Nimesafiri nayo kabisa. Haya yanatokea Bongo. 35,000 kwa 40,000. Jumla 35,000 na nilia 40,000. Subiri watajeni namba yake. Subiri watajeni namba yake. Namba yake.
Namba yake anaitwa nani? Ngoja hapa WhatsApp nitampata. Ngoja hapa WhatsApp nitampata.